Sasa ukaguzi ni muhimu kusudi tuangalie ubora wa nini? Wa chombo, kusaidia kuokoa maisha ya watoto au maisha ya watu pamoja na nyie wenyewe. Lakini magari mengine ukuta ni mabovu, yale ambayo yamechoka kwenye taasisi huko. Yameshachoka huko, mtu amestaafu, ameuza gari lake limechoka, ndio anakuja analileta litumike kubeba watoto. Hii sio sawa sawa. Kwa hiyo tunahitaji magari yale ambayo yanafuata taratibu zote kwa usalama wa watoto, madereva na watu wengine ambao wanabebwa kwenye yale magari. Na ukaguzi vinatakiwa kabla shule haijafunguliwa, unakuja unafanya ukaguzi hapa. Lakini mtu mwingine ambaye ni smart, hata baada ya kufunga anakuja analiangalia kusudi atengeneze, ajue atengeneze nini, si ndio? Sawa? Haipashi. Kwenye mkoa wetu sisi tumejiwekea utaratibu, hatutaki kuona matukio ambayo yanapelekea kupoteza watoto. Wanapotea kwa sababu ambazo tunaweza kuzizuia. Kwa hiyo tuweze kuna nini pamoja, mnakuja hapa unapata elimu au wakaguzi wa magari kama mnavyowaona. Lakini kuna askari wa usalama barabarani. RTO amekuwa akifanya kila mara anataka waone kusudi angalau tubadilishane elimu, ufahamu na vyombo vikae nini? Vikae vizuri. Sawa? Kwa hiyo tunatarajia baada ya ukaguzi mtaelekezwa nini ambacho ni tatizo. Shule sasa hazijafunguliwa. Lakini zitakaribia kufanya nini? Kufunguliwa. Kwa hiyo tunatarajia baada ya mkishaelekezwa mtarudi tena hapa. Tuje tuangalie yale mapungufu yaliyopo mmeyarekebisha au namna gani.